Hamas yasema upinzani wa Israeli wa kuundwa taifa huru la Palestina ni batili. Harakati ya mukawama wa Kiislamu ya Palestina Hamas imekiona kitendo cha bunge la utawala wa Kizayuni wa Israeli cha kuidhinisha rasimu ya azimio dhidi ya kuasisiwa taifa la Palestina kuwa ni batili na kubainisha kwamba hatua hiyo inatokana na dhati na asili ya uvamizi wa Wazayuni. Harakati ya Hamas imetangaza kwenye taarifa yake kwamba rasimu ya sheria dhidi ya kuasisiwa taifa la Palestina ni msisitizo juu ya sera ya sasa ya uvamizi wa Palestina ya kuwanyima haki watu wa Palestina, ambayo sheria za kimataifa zimeweka bayana, hasa haki ya kujitawala na mamlaka ya kujiamulia mambo ilivyo kwa mataifa mengine ya ulimwengu. Taarifa ya Hamas imesisitiza kuwa taifa la Palestina linaendelea na mapambano yake halali mkabala wa vita vilivyoshindwa vya mauaji ya kihalaiki. Msimamo huo wa harakati ya mapambano ya Kiislamu ya Palestina Hamas unatolewa baada ya jana bunge la Israeli kupasisha rasimu ya azimio inayopinga kutambuliwa kwa taifa huru la Palestina. Wabunge waliopiga kura ya kupinga kutambuliwa kwa taifa huru la Palestina ni pamoja na wanaotokea muungano wa vyama vya mrengo wa kulia unaoongozwa na Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu pamoja na chama cha upinzani cha Ben Gantz. Azimio hilo linadai kuwa kuanzishwa kwa taifa huru la Palestina kunatishia uwepo wa Israeli na usalama wake wa raia. Kwingineko, harakati za mukawama wa Kiislamu za Palestina za Hamas na Jihadul Islam zimetaka mamlaka ya ndani ya Palestina ibatilishe uamuzi wake wa kuutambua utawala wa Israeli. Taarifa pamoja iliyotolewa Doha, mji mkuu wa Qatar, na Ismail Hania, mkuu wa ofisi ya kisiasa harakati ya Hamas, na katibu mkuu wa Jihadul Islam Ziyad Al-Nakhala, inasema viongozi wa Hamas na Jihadul Islam wanaona kwamba kwa kuzingatia msimamo wa Senate uliotangaza kukataa haki ya watu wa Palestina ya kuanzisha taifa la uhuru, jumuiya ya kitaifa inatakiwa kuchukua msimamo mmoja kukabiliana na juhudi za kufuta kadhia ya Palestina. Vile vile wawakilishi wa nchi tofauti katika Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa wametoa radiamali yao kwa jinai za utawala wa Kizayuni huko ukanda wa Gaza. Riyad Mansour, mwakilishi wa Palestina kwenye Umoja wa Mataifa, amesema kwenye kikao cha Baraza la Usalama la umoja huo kuwa kile kinachojiri katika ukanda wa Gaza kwa upande wa mauaji kimesajiliwa kama mauaji ya kimbari yaliyorekodiwa zaidi duniani. Ali Bagheri Kani, kaimu waziri wa mambo ya nje wa Iran, pia amesema kwenye kikao hicho kuwa tunaliomba Baraza la Usalama litekeleze majukumu yake kama yalivyobainishwa katika hati ya Umoja wa Mataifa kwa kuchukua hatua za dharura na za kivitendo, ikiwemo kupasisha azimio kuu na lazima kutekelezwa ili kuulazimisha utawala wa Israeli usitishe haraka iwezekanavyo mauaji ya kimbari na jinai zake za kivita dhidi ya Gaza. Sergei Lavrov, waziri wa mambo ya nje wa Russia, pia amesema kwenye kikao hicho cha Baraza la Usalama kuhusu Palestina kwamba Marekani imekuwa mshirika moja kwa moja wa Israeli kwenye vita dhidi ya Gaza kwa kuupatia utawala huo silaha za kuishambulia Gaza. Lavrov pia ameutuhumu utawala wa Kizayuni kwa kutekeleza adhabu ya pamoja kwa kuendeleza vita na kuwazingira watu wa Gaza. Pamoja na kuwa nchi mbalimbali kwenye Baraza la Usalama zimedhihirisha msimamo huru dhidi ya utawala wa Kizayuni na kusisitiza juu ya ulazima wa kusitishwa jinai za Wazayuni kwenye ukanda wa Gaza, lakini viongozi wa Marekani wanaendelea kuihami na kuiunga mkono kwa pande zote Tel Aviv, huku akijaribu kuficha na kukanusha jinai za utawala huo dhidi ya Gaza. Linda Thomas Greenfield, mwakilishi wa balozi wa kudumu wa Marekani katika Umoja wa Mataifa, ambaye nchi yake inaunga mkono jinai za utawala wa Kizayuni dhidi ya Palestina, amejifanya kusikitishwa na kusema kwa unafiki kwamba raia wa Gaza wanaishi kuzimu. Greenfield pia amezungumzia kupasishwa mipango ya utawala wa Kizayuni kwa lengo la kujenga maelfu ya makazi kwa ajili ya walowezi wa Kiyahudi katika ukingo wa magharibi wa mto Jordan, na kuongeza kuwa hatua hizi za upande mmoja haziwiani na sheria za kimataifa na ni kwa madhara ya kupatikana suluhisho la serikali mbili. Viongozi wa Marekani wanatoa madai haya ya kujifanya wanasikitishwa huku eti wakiukosoa utawala wa Kizayuni, katika hali ambayo Washington kivyovyote vile haiko tayari kusitisha na kuacha kuiunga mkono Tel Aviv na ni mshirika wa Wazayuni katika jinai za mauaji ya kimbari kwenye ukanda wa Gaza kwa hatua yake ya kuufadhili kifedha na kuhami pakubwa kwa silaha utawala huo gasibu. Utawala wa Kizayuni unaendeleza mashambulizi yasiyo ya kibinadamu kwenye ukanda wa Gaza kufuatia uungaji mkono na himaya endelevu ya White House na kimya cha viongozi wa Marekani mkabala wa mashambulizi na jinai za kinyama za utawala huo ambazo hadi sasa zimepelekea kuuliwa shahidi makumi ya maelfu ya Palestina na kuharibu kikamilifu miundombinu ya eneo hilo. Nikwambie hivi, hatujamaliza.
Kwingineko, Wizara ya Mambo ya Nje ya Saudi Arabia imekaribisha uamuzi wa Mahakama ya Kimataifa ya Haki ICJ na kuvitaja vitongoji vya walowezi wa Kizayuni katika ardhi za Palestina zinazokaliwa kwa mabavu Israeli kuwa ni kinyume cha sheria. Wizara ya Mambo ya Nje ya Saudi Arabia imesema kwenye taarifa yake kwamba nchi hiyo imekaribisha uamuzi wa ushauri wa Mahakama ya Kimataifa ya Uadilifu na kusisitiza kwamba uwepo wa utawala wa Israeli kwenye ardhi za Palestina zinazokaliwa kwa mabavu na Israeli tangu miaka 57 iliyopita ni haramu na usiokubalika kabisa. Mahakama ya Juu ya Umoja wa Mataifa ilitangaza uamuzi huo siku ya Ijumaa kuhusu vitongoji 230 zaidi vya walowezi ambavyo vimejengwa katika ukingo wa magharibi wa mto Jordan, ikiwemo Quds Mashariki tangu utawala huo ulipokalia kwa mabavu ardhi ya Palestina mwaka 1967 na kuzingira kila eneo la watu hao wasio na ulinzi wala hatia huko ukanda wa Gaza. Vile vile wana mapambano wa Palestina wametoa kipigo kikali kwa wanajeshi wa utawala wa Kizayuni kwenye mapigano makali yaliyojiri kwenye mji wa Rafah kusini mwa ukanda wa Gaza. Shirika la habari la IRNA limeripoti kuwa mapigano hayo yamejiri kati ya wanamukawama wa Palestina na wanajeshi wa utawala wa Kizayuni wa Israeli kwenye maeneo ya Tal al-Sultan, Tal al-Zurab na katika kitongoji cha Al-Saud huko Barksat magharibi mwa mji wa Rafah. Ripoti ya IRNA imeongeza kuwa wanamapambano wa Palestina wametoa kipigo kikubwa kwa wanajeshi gasibu wa Kizayuni huko ukanda wa Gaza na kuwaangamiza wanajeshi kadhaa wa utawala huo. Wakati tunapokea taarifa hiyo, wanajeshi wa jeshi la Israeli walikuwa wamefanya shambulio katika nyumba moja katika kambi ya Al-Jadidi huko kaskazini mwa kambi ya wakimbizi wa Kipalestina Nuseirat katikati mwa Gaza. Vile vile mwakilishi wa bunge la Ubelgiji amelaani hadharani jinai za utawala wa Kizayuni wa Israeli na mauaji ya kimbari ya utawala huo katika ukanda wa Gaza. Nabil Bokil, mwakilishi katika bunge la Ubelgiji, amesema suala muhimu na la msingi ni kuuadhibu utawala wa Israeli unaofanya mauaji halaiki katika ukanda wa Gaza. Kwa nini tumeuacha na kutouwekea vikwazo utawala unaofanya mauaji halaiki kwa makumi ya mara mbili kwa zaidi ya mamia? Mbunge huyo Ubelgiji amemhutubia waziri mkuu wa nchi hiyo na kusema miili ya zaidi ya watu 300 imegunduliwa kwenye kaburi la pamoja kwenye hospitali ya Khan Yunis kwenye ukanda wa Gaza. Pia miili ya zaidi ya watu 380 iligunduliwa kwenye hospitali ya Al-Shifa baada ya wanajeshi wa Israeli kuondoka hospitalini. Vile vile kiongozi wa harakati ya Ansarullah ya Yemen ametangaza kuwa idadi ya meli zilizoshambuliwa na ambazo zinazohusiana na meli za Marekani, Israeli na Uingereza kwenye Bahari Nyekundu zilizokuwa zikielekea kwenye bandari za ardhi zinazokaliwa kwa mabavu za Palestina imefikia meli 170. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Shukrani kwa Babu Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.